Ya shime ikhwani, tuisome.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi cha tafsiri ya Qur'ani, ili tuweze kukumbushana mambo mbalimbali juu ya ujumbe tulioletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, ili tuweze kujua ni lipi analolihitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu na ni lipi ambalo halihitaji kwetu, ili kila mmoja aishi kwa ubainifu, ajue anachokifanya kwamba kinatakiwa ama hakitakiwi, na anachokifanya je kinakwenda sawa, hakiendi sawa. Hii ndio kazi ya Qur'ani. Qur'ani ni mwongozo kwa wacha Mungu. Qur'ani ni mwongozo kwa wanadamu ambao wanatakiwa wote wafuate mwongozo wa Qur'ani. Katika kipindi kilichopita tulitoa maelezo mafupi. Kama tulivyosema, maelezo ya wanaochuoni ndani ya hii Qur'ani ni mapana sana. Watu wanaogelea kwa kila mmoja kadiri ya uzito wake au wepesi wake. Kila mmoja anazungumza. Sisi kazi yetu ni kunukuu tu. Kasema hivi huyu, kasema hivi. Hata usiposema kwamba fulani kasema, lakini maneno yetu mara nyingi ni ya kunukuu au mara zote, kwa sababu sisi hatujafikia level hiyo ya kuichimba Qur'ani sisi wenyewe moja kwa moja. Tunachukua yale ambayo yameelezwa na wanachuoni, tukayafahamu, tunawasogezea wenzetu ambao pengine hawana muda wa kukaa kusoma vitabu hivyo na mambo kama haya. Tulimaliza aya ya 6 na ya 7. Tukasema kwamba aya hizi zimekuja kuwazungumzia watu ambao hawakuamini. Tukaeleza maana ya neno kufuru na jinsi watu wanavyolichukulia, lakini tukaeleza maana zake katika lugha ya Kiarabu na sheria jinsi ilivyolizungumzia. Leo tunaingia aya ya 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbuka ni aya ya 8 katika Suratul Baqara, sura ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Katika mtiririko wa aya zinazofuata, hizi aya kama wanavyotuambia wanaochuoni, hizi aya zinazungumzia kundi la wanafiki. Wanafiki ni watu wa aina gani? Wanafiki ni watu walioficha ukafiri wao, yani ni watu ambao hawajaamini, bado ni makafiri, lakini kwa sababu moja ama nyingine wakaamua ukafiri wao kuuficha, alafu kwa watu wakajidhihirisha kwamba wao ni Waislamu na wakawa wanafanya vitendo vya Kiislamu mbele za watu ili waonekane kwamba wao ni Waislamu. Hawa ni wanafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi kuanzia aya ya 3 mpaka aya ya 20, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza sifa za makundi matatu ya viumbe vyake vya wanadamu, ukipenda pia na majini pia ndani yake makundi hayo yapo, kwa sababu majini na wao wanawajibika kisheria kufuata maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Kwa hiyo sifa hizi zikitajwa za waumini zinaingia pande zote mbili. Huku kuna waumini na huku kuna waumini. Huku kuna waovu, huku kuna waovu. Huku kuna wanafiki na huku vile vile kuna wanafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia sifa za waumini au akawazungumzia waumini, waumini safi ambao Wamemwamini Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zao, ndani ya nafsi zao, na kwa maneno yao na kwa vitendo vyao. Yani nafsini mwao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yao yakadhihirisha hiyo imani iliyoko kwenye nafsi zao, vitendo vyao vikathibitisha imani yao. Hawa ndio waumini wa kweli, hawa ndio wacha Mungu. Mwenyezi Mungu amewaeleza katika aya tatu, yani aya mbili za sifa na aya moja ya kuonyesha wanaelekea wapi. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akawazungumzia makafiri safi, makafiri ambao na wao yani hawakumwamini Mwenyezi Mungu katika nafsi zao na katika maneno yao na vitendo vyao pia. Wako wazi, wao hawajaamini na wala hawamdanganyi mtu, wako wazi kwamba na sisi hatukubali wala hatutaki. Kwa hiyo ndani ya nafsi zao hawajaamini, maneno yao pia yanaonyesha kwamba hawakuamini na vitendo vyao pia vinaonyesha kwamba hawakuamini wazi wazi. Wamezungumzwa ndani ya aya mbili tu, innal ladhina kafaru sawaun alaihim, mpaka mwisho. Halafu Mwenyezi Mungu sasa anazungumzia kundi la tatu ambalo la wanafiki ndani ya aya 13. Sasa angalia kwa nini wanafiki wameelezwa kwenye aya nyingi, waumini kwenye aya tatu, makafiri waumini safi aya tatu, makafiri safi aya mbili, wanafiki aya 13. Kwa sababu gani? Hii ni kuonyesha wazi wazi kwamba hili kundi ni baya sana, baya sana kuliko hili kundi la pili ambalo kundi la makafiri wa wazi, sababu yeye mtu mwenyewe haamini na yuko wazi, hajifichi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzisikilize tafsiri zake hizi aya mbili. Mwenyezi Mungu anasema, wa minan nasi man yaqul amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Wa minan nas, na miongoni mwa watu au kuna watu, unaweza ukasema pia na kuna watu. Wa minan nas, na kuna watu ambao husema, yaqul, wa minan nasi man yaqul, kuna katika watu kuna wanaosema hivi, amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na pia tumeamini siku ya mwisho, lakini wama hum bimu'minin, uhakika kwamba hawa watu sio waumini. Kwa nini sasa sio waumini? Kwa nini yani? Yukhadi'una Allah, hawa wanajaribu kumuhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, na pia wanajaribu kuwahadaa wale waumini wa kweli. Walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum, na uhakika wa hali watu hawa hakuna wanayemuhadaa isipokuwa wao wenyewe, wanajihadaa wenyewe, wanahadaa nafsi zao. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, huku hawahisi kwamba wanajihadaa wao wenyewe, hawajui. Sheikh Ali Tantawi katika tafsiri yake anamnukuu mwanachuoni mwingine gwiji wa tafsiri Az-Zamakhshari katika kitabu chake Al-Kashaf, anasema iftataha subhanahu kitabahu bidhikri alladhina akhlasu dinahum lillah. Mwenyezi Mungu amekifungua kitabu chake, kwa maana Suratul Baqara ni sura ya pili tu baada ya Suratul Fath, ni kwenye Suratul Baqara, bado ni mwanzo mwanzo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifungua kitabu chake kwa kutaja wale watu ambao wameisafisha dini yao kwa ajili ya Allah peke yake, yani wamefanya ibada zao, imani zao, yani mambo yao yote wameyafanya kwa ajili ya Allah peke yake. Wawataat qulubuhum alsinatahum, nyoyo zao zikaenda sawa sawa na ndimi zao, yani yale yaliyopo kwenye nafsi zao yakaenda sawa sawa na yale ambayo yako katika yanasemwa na nafsi zao na ndimi zao. Wawafaka sirrahum alanahum wa fi'lahum qawlahum, hawa watu vile vile siri yao ikawa sawa sawa na dhahiri yao, yani kile kinachoonekana kwa watu katika maisha yao ndicho kilichopo kwenye nafsi zao, kwenye siri yao. Lakini pia maneno yao wanayoyasema ndiyo yale yale ambayo yanathibitishwa na vitendo vyao. Kwa hiyo hawa waumini Mwenyezi Mungu ameanza nao. Waumini ni wale watu ambao yani kitu ambacho wanakizungumza ndicho kilichopo katika nafsi zao, kinachosemwa na ulimi wao ndicho kilichopo katika nafsi zao, siri yao ndiyo sawa na dhahiri yao, maneno yao sawa na vitendo vyao, hawana longolongo la kwenda hivi na hivi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifanye siri zetu kuwa bora kuliko dhahiri zetu. Kisha Mwenyezi Mungu akataja kundi la pili katika sura hiyo, mwanzo mwanzo wa Qur'ani huo, ambao vile vile ukafiri wao uko wazi. Taja yani watu mahadhul kufra, ukafiri wao wameuweka wazi, uko peupe, dhahiran wa batina, nje na ndani. Hao hawakujificha, ukafiri wao uko nje na ndani, kwenye nafsi zao na kwenye ndimi zao. Quluban wa alsina, katika nyoyo zao na katika maneno yao. Thumma thallatha billadhina amanu biafwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Kisha Mwenyezi Mungu akataja kundi la tatu ambalo wameamini kwa maneno yao lakini nyoyo zao hazikuamini. Hawa ndio wanafiki, wanadhihirisha imani kwa watu, wakikaa na watu, nahnu mu'minun, sisi ni Waislamu, sisi ni ndugu zenu Waislamu, sisi ni sawa sawa na nyinyi. Kumbe ndani ya nafsi zao sio waumini, ni wanafiki hao. Wa abtanu khilafa ma adhharu, wakaficha tofauti ya kile wanachokidhihirisha. Yani kile wanachokificha sicho kile wanachokidhihirisha. Shekhe akazungumza maneno mengi mpaka mwisho akasema, wasammahumul munafiqin wa kanu akhbathul kafara wa abghadhuhum ilayhi wa amqatahum indahu. Mwenyezi Mungu watu hawa akawaita ni wanafiki ambao ndio makafiri waovu zaidi kuliko makafiri wengine, na hao ndio watu wanaochukiza mno kwa Mwenyezi Mungu kuliko watu wengine. Liannahum khalatu bilkufri tamwihan wa tadlisa, kwa sababu wamechanganya pamoja na ule ukafiri wao udanganyifu kwa watu. Wabishirki istihzaan wa khidaan, pia wamechanganya ile shirki yao wanaoifanya, wamechanganya na hadaa, kuwahadaa watu. Yani hawakufanya tu shirki wakatosheka na shirki yao wakaiweka wazi, au wanafanya shirki alafu wanawahadaa watu, wanafanya kufru alafu wanawadanganya watu. Kwa sababu hizo hawa wamekuwa watu waovu kuliko watu wengine. Walidhalik anzala fihim, kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu ameteremsha aya inayowahusu watu hao ikisema, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika shimo la chini kabisa huko la moto. Hao ndio watakuwa, yani watu wote wako juu, wao wako chini, kwa jinsi walivyokuwa watu waovu. Kwa sababu pepo na moto zinakwenda kinyume kinyume, yani pepo kila ukienda juu, ndio hawa ndio watu bora zaidi, wanakwenda kwenye neema kubwa zaidi wanaokwenda juu. Moto kila ukienda chini, hao ndio watu waovu zaidi, ndio wanaostahili kupata adhabu kali zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqina fi darkil asfal, ndio watakuwa kwenye shimo la chini zaidi kuliko mashimo yote ya moto, kwa sababu jinsi walivyokuwa watu waovu. Sasa sifa hizi Sifa hizi ni sifa za wanafiki. Muislamu anapaswa kujiepusha nazo. Ndugu yangu Muislamu, kimbia sifa hizi. Jaribu kwa kadiri unavyoweza kukimbia sifa za kinafiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha katika mafundisho mbalimbali. Mtume anatuambia ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhab, akizungumza basi mazungumzo yake yanakuwa ya uongo. Wa idha wa'ada akhlaf, na akiahidi anakwenda kinyume na ahadi yake. Wa idha utumina khan, na akiaminiwa anafanya khiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na sifa hizi ili tuzikimbie, kwani hizi wanasema huu unafiki uliotajwa kwenye hadithi ni unafiki wa kivitendo, ambao unafiki huu haumtoi mtu katika Uislamu, lakini unamuharibia mambo mengi, unamuharibia yani amali zake wakati mwingine. Lakini mtu akiingia katika ukafiri sasa wa unafiki wa itikadi kama hiyo, kwamba huamini lakini unadhihirisha kwamba wewe ni muumini, huo ndio kabisa huo sasa, huo ndio ule sasa unaopeleka fi darki al-asfali minan nar. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma zake kwa wafuasi wake akawatahadharisha mpaka ile level ya chini ya unafiki pia Muislamu ajiepushe nao. Kwa nini unazungumza uongo? Kwa nini unaaminiwa alafu unakwenda kinyume na watu wanavyokuamini? Kwa nini unatoa ahadi alafu unakwenda kinyume na ahadi yako uliyoitoa? Kama ahadi imekushinda, mwambie mtu, bwana, nilikuahidi 1 2 3, lakini ndugu yangu hali imekuwa 1 2 3, naomba unisamehe. Mambo simple kabisa. Yaani Waislamu ndivyo wanavyotakiwa kuishi. Lakini sio mtu unamwahidi mwenzako alafu akija unamkimbia, unakwenda huku mara mwambieni mimi sipo, mara sio nini. Kwa nini? Unajiingiza wewe mwenyewe sasa kwenye sifa za watu ambao ni waovu. Mwenyezi Mungu amewabashiria mambo mabaya sana. Halafu ukiziangalia hiyo aya ya kwanza hiyo, ukiziangalia hizo aya ya kwanza wasema wa minan nasi. Yani hapa wanaochuoni wanatuambia, yani Mwenyezi Mungu alivyowataja kawataja kwa njia ya kuwadhalilisha sana. Kwa minan nasi, kuna watu bila kuwapa sifa yoyote ile. Kwa nini wametajwa bila kupewa sifa yoyote? Sababu hawana, yani ni watu watu tu. Kwa sababu wao wanajifanya wameamini, kumbe si waumini, lakini ni makafiri, lakini wanaukanusha ukafiri. Kwa hiyo wanapodhihiri kwa watu, yani wanadhihiri huku ni waumini, wakikaa na watu wale wengine ambao ni makafiri wanaonekana kwamba ni makafiri. Kwa hiyo kwa uhalisia ni kama vile ni watu ambao hawako huku wala hawako huku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuwataja kwa sifa yote. Angesema kwamba kuna ambao wameamini alafu wanafanya 1 2 3, angekuwa kidogo wamepewa sifa kwamba wameamini alafu wanakwenda kinyume na imani. Mwenyezi Mungu akasema watu, kwa njia ya kuwaonyesha kwamba ni watu dhalili, hawana thamani yoyote kwenye jamii. Na Mwenyezi Mungu amewaita hivi makusudi ili kuwahakikishia au kuwaweka katika ile hali ambayo wao wenyewe wamejaribu kujiweka katika hali hiyo. Kwa sababu asema lidha abbara anhum binnasi liyantabika at-ta'biru ala ma hawaluhu lianfusihim. Mwenyezi Mungu hapa ameleta hii taabiri, huu msemo, hii aya ameileta katika mfumo wa kuwafanya hawa watu sio waumini wala sio makafiri, kwa sababu wao walijaribu kuonyesha hivyo. Kwa sababu wakifika kwa waumini wanasema sisi sio makafiri, sisi ni waumini. Wakifika kwa makafiri wanasema sisi ni makafiri, sio waumini. Sasa wanajaribu kukanusha sifa hii wakiwa kule, wanajaribu kukanusha sifa hii wakiwa huku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaziondoa zote, akawaita watu tu ili waende sambamba na ile hali wanaojaribu kuiegemeza katika nafsi zao.
Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa minan nasi man yaqulu amanna, neno yaqul hapa moja kwa moja linakuonyesha kwamba hawa watu sio watu wa kweli, kwa sababu imani inafaa kuzungumzwa imani moja kwa moja. Kama wangekuwa waumini wangesema alladhina amanu, kwa sababu ukija katika Waislamu wanavyosifiwa wanasifiwa innal ladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, sio ya ayyuhalladhina qultum amantum, ya ayyuhalladhina qalu amana, hapana. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man yaqulu amanna, kuonyesha kwamba hawa watu ni waongo, wanadai tu kwa midomo yao. Ndio maana ikaja hiyo wa minan nas man yaqulu amanna, na katika watu kuna ambao wanasema sisi tumeamini, ni mujarrad qaulun bil lisan, ni maneno tu ya ulimi, ulimi wao tu ndio wanasema hivyo, lakini ndani ya nafsi zao hawana kitu, hakuna athari yoyote kwenye nyoyo zao. Wa innama hum yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa midomo yao yale mambo ambayo hayapo katika nafsi zao. Halafu wanafiki hapa katika maneno yao haya ndio hilo tunasema kwamba wanajaribu kuwadanganya watu. Hata katika swala la imani jinsi walivyolieleza, walilieleza swala la imani kwa msisitizo. Hawakuishia pale walipodai kwamba wameamini, hawakuishia tu kusema amanna, bali waliongeza kusema amanna billahi wa bil yaumil akhir, tumemwamini Mwenyezi Mungu na tumeamini na siku ya mwisho. Kwa sababu sifa hizi mbili hizi zikiwepo kwa muumini, anamwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho, basi zile nguzo nyingine zote za imani atakuwa nazo huyu mtu. Kwa atakuwa anaamini mitume, anaamini malaika, anaamini vitabu, anaamini kadari. Maadamu anamwamini Mwenyezi Mungu na anaamini na siku ya mwisho, basi hizi sifa nyingine zote hizi za imani zinaingia moja kwa moja bila mushkeli. Na ndio maana utakuta maeneo mengi hata Mtume swalla sallam anataka kuwathibitishia watu imani, anataja sifa hizi mbili: man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Mtume kataja imani billahi na imani bil yawmil akhir. Kwa nini? Kwa sababu anayekuwa na sifa hizi mbili anakuwa sifa zote za imani anazo kwa uhalisia. Kwa hiyo wanafiki kutaka kuwadanganya watu kwamba wao ni waumini kisawasawa, na wao wamezitaja sifa zote mbili, wakasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wanawaambia watu sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, ili kuwathibitishia watu kwamba wao ni waumini wa kweli. Mwenyezi Mungu anawakataa, anasema wama hum bimu'minin, sio waumini hao, wanadai tu. Na yoyote yule anayemkadhibisha Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho hawezi kuamini kitu kingine. Hawezi kuamini mtume, hawezi kuamini vitabu, hawezi kuamini malaika, hawezi kuamini qadar. Wama hum bimu'minin. Anasema sasa maneno haya Mwenyezi Mungu aliyomalizia hii aya, anasema fahadhihi aljumla alkarima raddun limadda'uhu min aliman. Jumla hii imekuja kujibu au kupinga au kukanusha kile walichokidai katika swala la imani. Wanafi lahu ala ablaghi alwajhi, na kuikanusha hiyo imani katika levo ya juu kabisa ya katika uslubu wa mazungumzo. Idh jaa an-nafyu muakkadan bilba'i fi qawlihi bimu'minin, kwa sababu hii nafi, hii kukanusha imani kwa hawa wanafiki, Mwenyezi Mungu amekuleta, amekuongezea na be ambayo hii ni katika vitu katika lugha ya Kiarabu vinaitwa ni muakkidat, vitu vinasisitiza maneno yanaposema. Unaposema ma ana bikadhibin, unaposema ana lastu kadhiban, kwa mfano mimi sio muongo, alafu unasema ana lastu bikadhibin, hii bi ukishasema bikadhib manake hapo unasisitiza sana. Mwenyezi Mungu naye amesisitiza swala la kuwaondoshea wanafiki imani aliposema wama hum bimu'minin, si waumini hawa kabisa kabisa. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hii ni aya ya kwanza katika aya ambazo tuko nazo leo, na inshallah tupate mapumziko mafupi baada ya maelezo hayo, ili tukirudi inshallah tukamilishe aya ya pili, alafu tutoe nafasi kwa watazamaji wetu kupiga simu.
Karibuni sana.
Yashime ikhwani, tuisome.
Ndugu mtazamaji, je, ungependa kujua jinsi alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakeze? Je, ungependa kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na watoto wake? Je, ungependa kujua jinsi alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wajukuu zake? Je, ungependa kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na wafanyakazi wake? Je, ungependa kujua jinsi alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na majirani zake? Je, ungependa kujua changamoto ambazo alikabiliana nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoa yake? Kwa yote haya na mengineyo, ungana nami yako Shams Elmi katika kipindi cha Fi Baiti Nubuwa kitakachorushwa kila siku katika chaneli yako ya Africa.
Muhammad, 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 Muhammad.
Unajua mapishi wewe? Mapishi ni kipindi bora kabisa ambacho tumekuandalia hapa Africa TV, ambacho kitakupa wewe fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya kuhusiana na swala zima la vyakula. Na ukumbuke kuwa afya bora ni ile ambayo inatengenezwa na chakula bora. Tutakupa faida pia ya chakula tunachokitengeneza kina faida gani katika mwili wako, na hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hapa hapa Africa TV.
Yashime ikhwani, tuisome.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiwa bado tunaendelea kutoa maelezo ambayo tumeletewa na wanawachuoni wetu wa Kiislamu katika vitabu vyao katika kuifafanua Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho ni mwongozo kwetu, tunapaswa kukifuata, tunapaswa kukitanguliza katika maisha yetu ili tuishi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotupangia. Naam, bado tupo na aya hiyo hiyo ya kwanza, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Imam Baghawi katika tafsiri yake anasema aya hii imeshuka kwa wanafiki na akataja baadhi ya majina, japokuwa hii na sifa zinawahusu wanafiki wote mpaka wa sasa hivi tuliokuwa nao na wapo. Anasema sura hii, aya hii imeshuka kwa Abdullah ibn Ubay bin Salul na Mu'tib bin Kushair na Jadd bin Qais wa ashabuhum, na jamaa zao. Kwa nini? Haithu adhharu kalimat alislam litaslamu min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabi wa'taqadu khilafaha wa aktharuhum min alyahud, kwamba hawa watu walidhihirisha neno la Uislamu kwamba tumeslimu ili tu wasalimike na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na wakaitakidi katika imani zao, wakaitakidi kinyume kabisa na vile walivyotangaza. Na katika kundi hili la wanafiki pia na Mayahudi walikuwemo wengi tu ambao walidhihirisha jambo hilo, lakini katika Mayahudi wako ambao walisilimu kama vile Abdullah bin Salam, lakini wengi wao hawakusilimu, wakabaki tu na unafiki, wengine wanadhihirisha kama vile wameamini. Lakini watu wa Madina nao, watu wa Madina wengi, kina kikosi cha Abdullah bin Ubay bin Salul na kikosi chake, hawa ndio walikuwa wanafiki magwiji. Imam bin Kathir anasema katika tafsiri yake, asema wa innama nazalat sifatu almunafiqina fi suwari almadaniya lianna Makka lam yakun fiha nifaq bal kana khilafuhu. Anasema sifa za wanafiki zimeshuka kwenye sura zilizoshuka Madina, Kwa sababu Maka hapakuwa na unafiki, bali kulikuwa na kinyume chake. Kinyume cha unafiki ni ukafiri ule wa waziwazi. Makafiri wa Maka walikuwa waziwazi, wamedhihiri wazi kwamba si hatumtaki Muhammad wala hatumwamini. Na Maka kulikuwa na watu ambao wanadhihirisha ukafiri, wanaficha imani, kinyume cha unafiki. Wanadhihirisha ukafiri, wanaficha imani, kwa sababu wanatenzwa nguvu, watu wanyonge wale ambao wengine wamemilikiwa na watu watumwa, na akiwa mtu amemwamini Mtume Muhammad, na lakini akiona wenzake waliomwamini Mtume Muhammad wakadhihirisha imani zao walivyofanywa, basi yeye anaficha imani yake, anaonyesha naye hamtaki Mtume Muhammad, kumbe anamwamini. Kwa hiyo Maka kulikuwa na kinyume cha unafiki. Kinyume cha unafiki ni hicho kwamba kuna watu wameficha imani, wamedhihirisha ukafiri. Wa Madina wameficha ukafiri, wamedhihirisha imani. Lakini na Maka pia kulikuwa na wale makafiri wa wazi wazi. Na vile vile wanatuambia watu, yani mashekhe zetu wanatuambia kwa nini Madina kukatokea unafiki. Wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohamia, alivyotoka Maka. Kumbuka kwamba Mtume na masahaba wake walitoka Maka kwa unyonge. Kwa unyonge vipi? Kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanadhalilishwa, wananyongeshwa, wanadhulumiwa. Ibidi sasa watoke. Mtu anaotoka anatoka mjini kwake, nchini kwake, kijijini kwao alikozaliwa. Maana yake mtu amezidiwa, ndio maana akatoka. Sasa mateso na dhulma zilipozidi, na ikaja amri ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa tokeni, hameni, muende Madina ambako mtapata usaidizi, mtajijenga huko, mtapata nguvu. Kwa hiyo Mtume ameondoka na masahaba wake kutoka Maka kwenda Madina wakiwa ni wanyonge. Walipofika Madina, ule unyonge bado wale wanaofikiria, wanaojua kwamba Mtume alitoka kwa unyonge Maka, wanahisi kwamba bado wale ni wanyonge. Kwa hiyo bado watu wakawa wanadhihirisha ukafiri wao, wana upinzani wao wazi wazi, hawaogopi kwa sababu wanamjua Mtume mwenyewe huyu na maswahaba wake watu wanyonge, wamefukuzwa kwao bwana. Sasa ilipotokea vita vya Badri, ambavyo hapa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akadhihirisha nguvu za Waislamu, kwamba sasa Waislamu sio wale waliotoka Maka. Hawa Waislamu walioko Madina sasa hivi, hiki ni kitu kingine kabisa tofauti. Pale watu wakaona, oho, kumbe hawa watu wameshakuwa hivi, wameweza kuwaadhibu magwiji wale wa Kikureishi kule Maka, nani atapona na watu hawa? Watu wakaanza kupata uoga. Hapo sasa Madina ukatokea unafiki. Watu sasa wakajifanya na wao Waislamu, wakajidhihirisha kwamba wao ni Waislamu, wasije nao wakapata kibano kile. Kumbe ndani wanaficha ukafiri, ni makafiri, lakini hawataki kujidhihirisha kwa sababu wanajua kwamba Muhammad tena si mnyonge tena, Waislamu sio tena wa kudhalilishwa, Waislamu sio tena wa kudhulumiwa. Waislamu ukiwafanya nyoo na watakufanya nyoo, kwamba na wao wana nguvu sasa hivi. Ikawa sasa hawana ujanja zaidi ya kwamba na sisi tumesilimu, kumbe ndani makafiri. Ndio kukapatikana unafiki Madina. Maka hapakupatikana unafiki, unafiki ulipatikana Madina ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nguvu. Haya ndio ambayo tunaelezwa na wanawachuoni wetu katika kuzifafanua hizi aya ndani ya Suratul Baqara, ambapo leo tumesoma aya ya 8 na aya ya 9, lakini aya ya 9 hatujaitolea maelezo yake, tutaishia kwenye maelezo ya aya hii ya 8. Insha Allah kipindi cha kesho tutakuja kuendelea na maelezo ya aya ya 9, tuone tunaambiwa nini na wanaochuoni wetu, ili tuweze kujifunza yale yaliyomo ndani ya Qur'ani yetu, kitabu ambacho tumeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tukitumie, tukifanyie kazi, maisha yetu yawe maisha bora ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Dakika zilizobaki ni za kwako mtazamaji, piga simu uulize kile ulichokuwa nacho ili tuweze kubadilishana mawazo. Karibu sana. Naam, tuwapate watazamaji. Kumbuka kwamba Bado leo ndo tumeanza aya zinazowazungumzia wanafiki. Tutaona wanafiki sifa zao. Mtazamaji, salamu alaikum. Halo, salamu alaikum.
Halo. Waalaikum salam.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Adam, napiga simu kutoka Mombasa.
Sheikh Adam kutoka Mombasa, karibu ndugu yangu, swali lako.
Swali yangu ni kuwa nimeungana na Shia
Naam. Umeungana na Shia?
na nikaenda nikakuwa na wao pamoja, na ninajua kwamba wao wanamtukana mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiallahu anha, na tukafanya maulid na wao, tukasoma, tukasherehekea. Hukumu yangu nini?
Nimekuelewa bwana,
Naam.
nimekuelewa. Tutalijibu,
Naam.
tutakujibu inshallah. Endelea kufuatilia Africa TV, tutajibu baada ya kumaliza kuchukua maswali.
Okay, shukran.
Okay, shukrani jazila. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu, nafasi ni yako ili tuweze kupata simu yako, swali lako. Ndugu yetu Adam kutoka Mombasa ametuuliza swali muhimu sana, swali nyeti sana. Naam, salamu alaikum. Oh, simu zimeanza kukatika. Kwa nini simu zinakatika katika sana? Ni hali ya hewa kwa sababu ya mvua mvua ama ni kitu gani? Allahu aalam. Jitahidini kupiga simu, jaribuni tena. Salamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama, hali yako?
Sihaba, alhamdulillah.
Na nani anapiga simu kutoka wapi?
Nyie Zanzibar.
Zanzibar. Tunaongea na mama nani? Haya, endelea.
Unaongea na Mama Salha.
Mama Salha, karibu, swali lako.
Mimi nilikuwa natoa mchango tu
Karibu sana. Naam.
kama hivi haya zinavyosema kwamba.
Oh. Mama Salha simu yake imekatika, alikuwa anataka kutoa mchango ungetunufaisha sisi sote pamoja na watazamaji wenzake. Simu yake imekatika. Usikate tamaa Mama Salha, piga simu urudi tupate mchango wako. Naam, ndugu yangu mtazamaji, michango ni muhimu sana kwetu. Kama mtu umeelewa kitu vizuri ukataka kukichangia ili wenzako wafahamu, kwetu ni nzuri sana. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Simu zinakatika. Mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mavura, natoka Ukonga.
Shekhe Mavura, karibu ndugu yangu.
Nilikuwa ninauliza kati ya mnafiki na kafiri, yupi akitaka kurudi katika Uislamu anatakiwa silimu upya?
Naam. Kati ya mnafiki na kafiri, nani akitaka kurudi kwenye Uislamu asilimu upya? Tumekuelewa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Naam, ndugu yangu mtazamaji, Sheikh Mavura. Naam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, napiga simu kutoka wapi? Punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani? Bado sauti ya TV iko juu. Bado sauti ya TV iko juu, watakutoa.
Naam.
Bado mimi naisikia TV. Naam, naona ndugu yetu bado hajaweza kupunguza TV. Mimi napata shida hapa na kelele za TV zinazotokea nyumbani. Unapopiga simu toa kabisa sauti ya TV. Kama una wenzako unatazama, nenda mbali sana, sauti ya TV isiingiliane na sauti ya simu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mama Aisha, niko Moshi.
Mama Aisha kutoka Moshi, karibu ndugu yangu, swali lako.
Asante. Nilikuwa nauliza swali hivi. Kila siku mashehe wanasemaga kumlea mama mkwe ni mtihani kwa mwanamke, kumlea mama mkwe wake ni mtihani. Je, kwa mama mzazi wa mwanamke yeye atalelewaje ili hali yule mwanamke yeye hana kazi anayofanya, hana kipato na anamtegemea mwanaye huyo wa kike, alafu yule mwanaume sasa hampi yule mke wake matumizi ya kutosha kwamba ataweza kubana amtunze mama yake, atunze wale wazazi wake, na yule mwanaume hajitoaji kuhudumia wale wazazi. Inakuwaje hapo kwa mwanamke, hukumu inakuwaje? Atabaki na dhima kwamba hajalea wazazi, au mwanaume anatakiwa alee wale wazazi wa mke pia kama anavyolea watoto wazazi wake?
Nimekuelewa vizuri.
Shukrani, hilo tu shehe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Mtazamaji wa mwisho, salamu alaikum. Halo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi napiga simu nikiwa Bujumbura.
Naam, kutoka Bujumbura. Tunazungumza na nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ali bin Asmani Fataki.
Sheikh Ali Fataki, karibu ndugu yangu.
Asante ndugu.
Naam, tupe swali lako.
Swali langu mimi nilikuwa nauliza juu ya sherehe ima feti za Kiislamu, ikiwa kama nitakuwa niko na sherehe nikashirikisha wasiokuwa Waislamu katika sherehe yangu, je, inajuzu? Au wasiokuwa Waislamu wakiwa na sherehe zao za dini yao wakanishirikisha, inajuzu mimi kushiriki katika sherehe hizo?
Nimekuelewa ndugu Ali Fataki. Una swali jingine?
Ndiyo,
Haya, ehe. Haya, basi tusalimie kina Sheikh Baruani huko, kina Sheikh Bizmana, kina Sheikh Abdul Shakuri, na mashekhe wengine wote, kina Sheikh Hashim, wasalimie sana huko Burundi.
ndiyo, ndiyo.
Inshallah bana, tutakujibu hili swali baada ya kumaliza kuchukua maswali mengine inshallah. Endelea kufuatilia Africa TV. Naam. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kwa dakika hizi chache zilizobaki, hebu tujibu haya maswali ambayo tumeyapokea. Ndugu yetu Adam kutoka Mombasa anasema, je, yeye ameungana na Mashia na anajua kabisa kwamba Mashia wanamtukana Bibi Aisha, wanatukana masahaba wengine, wakasoma wakashirikiana kusoma Maulid pamoja, hukumu yake nini? Mimi naamini hapa Sheikh Adam anauliza swali hili kwa niaba, kwa njia ya kuwatanabahisha Waislamu wenzake. Ni swali muhimu sana, ni swali nyeti sana ambalo kweli watu wanatakiwa kulizungumza. Ndugu zangu, makundi ambayo yanadai Uislamu katika hii dunia ni mengi, na sio kila kundi linalodai Uislamu basi ni Waislamu kweli, kwa sababu Uislamu sio kudai, Uislamu sio maneno, Uislamu ni vitendo, Uislamu ni itikadi. Na itikadi kama tulivyoona hapa kwenye hii sura inadhihirika kuanzia ikishakaa kwenye moyo inadhihirika kwenye ulimi na kuthibitishwa na vitendo. Sasa kuna wenzetu ambao wanadai kwamba wao ni Waislamu lakini wana itikadi nyingi ambazo haziendani na Uislamu. Kwa mfano, itikadi ya kwanza au katika zile nguzo sita za Uislamu ni kuamini vitabu. Na katika vitabu ambavyo tunatakiwa kuviamini ni ya kwanza kabisa ni kitabu chetu hiki Qur'ani. Yaani itakuwa ni jambo la kushangaza kwamba wewe Muislamu huamini kitabu chako. Wewe Muislamu unaenda kinyume na Mola wako, kwa sababu kuna aya ndani ya Qur'ani zimeshuka, Waislamu wote wamekubaliana kwamba aya hizi zimeshuka kwa ajili hii. Alafu wewe unakuja unapinga kile kilichoshushiwa zile aya, unazungumza tofauti. Kwa mfano kadhia aliyozungumza ndugu yetu Adam, ya kumtukana Bibi Aisha. Bibi Aisha, kuna wenzetu wanamtukana wakidai kwamba Bibi Aisha ni mzinifu, alizini, wakati ndani ya Qur'ani kuna aya zimekuja kumsafisha Bibi Aisha na tuhuma hiyo. Kweli tuhuma ilitokea, na watu hawa tunawazungumza leo, hawa wanafiki ndio waliozusha tuhuma hii. Halafu tuhuma hii ikaja ikakanushwa na Qur'ani. Qur'ani aya zimeshuka. Halafu leo anapatikana bado kuna Muislamu mpaka leo bado na yeye anaungana na wale wanafiki, anasema kwamba Bibi Aisha alikuwa mzinifu. Huyu ni Muislamu. Halafu wewe Muislamu unaungana naye Muislamu huyu, unakaa naye eti kwa sababu tu anakubali maulidi, kwa sababu na wewe unasoma maulidi. Hili ni jambo la kufikiria, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wako ndugu zetu, kaka zetu ambao wameshayazungumza haya, ambao wanasoma maulidi, ambao wanayakubali maulidi, lakini wameshayazungumza haya kwamba jamani, si kila anayeyakubali maulidi ni mwenzetu, bali inawezekana sana, na ndivyo ilivyo, wale wanaokataa maulidi wenzao ni wale wanaokubali maulidi, au wale wanaosoma maulidi wenzao ni wale wanaokataa maulidi ambao wanawapinga, ndio wenzao, ndio ambao wako kwenye kundi moja linaloitwa Ahlu Sunnati wal Jamaa. Lakini kuna mchezo ambao unachezwa na hawa watu ambao wanaitakidi hizi itikadi ambazo ni potofu katika Uislamu na wanajifanya ni Waislamu na wanawafanya watu wanaosoma maulidi ni marafiki zao. Wana mchezo wanaucheza kuwababaisha, kuona kwamba wanasema kwamba kuna masuni na mawahabi, yani kutaka kuwafanya kutengeneza picha ya uadui kwa Waislamu hawa, kwa sababu sisi Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa haina maana kwamba tunakubaliana katika kila jambo. Tuna ikhtilafu zetu humu ndani na tunaambiana, tunakosoana, kila mmoja anatoa hoja yake, alafu kila mmoja anaangalia, akikubaliana na hoja za huyu anakwenda nazo, hakukubaliana nazo anabaki kwenye mstari wake. Ndivyo walivyo Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini mtu kwa sababu naye anataka kujichomeka anawabagua Ahlus Sunna wal Jamaa, anasema hapa kuna nyinyi ambao ni Ahlus Sunna wal Jamaa, afu kuna mawahabi. Sasa Ahlus Sunna wakisema mawahabi wanakusudia kwamba wafuasi wa Muhammad bin Abdul Wahhabi, wanakusudia hao. Sasa wafuasi wa Muhammad bin Abdul Wahhabi, yeye ni mfuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal, ambaye Imam Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa Imam Shafi rahmatullahi alayhim jamia. Imam Shafi ni mwanafunzi wa Imam Malik. Imam Shafi ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Imam Abu Hanifa. Sasa utaangalia hawa watu wanne hawa, madhehebu manne yote haya ndio ni sehemu ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, bali ndio kundi kubwa sasa hivi duniani. Nafikiri Ahlu Sunna wal Jamaa hawatoki nje ya madhehebu haya manne. Lakini sasa ndugu yangu, hawa jamaa wanajaribu kuwabagua Waislamu Ahlu Sunna wal Jamaa, kuwatoa na kuona kwamba yani kuna mawahabi, hawa ni mawahabi sio Ahlu Sunna wal Jamaa, ili wao wapate upenyo wa kuingia. Bahati mbaya baadhi ya ndugu zetu ambao kwa sababu tu ya hili jambo la maulidi labda na hitima na vitu kama hivi, wanaona wale ni wenzao kuliko wenzao ambao pengine wanawakosoa kwa vile walivyoelewa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuwa makini. Hukumu yako ndugu yangu itategemeana na vile wewe ulivyo, kwa sababu kuna watu wengine wanakwenda tu kwa sababu ya kufuata mpunga, pengine wasaidiwe, lakini kama kweli utawaunga mkono hawa watu katika itikadi zao, wewe utakuwa kama wao. Na kwa aya tulizozisoma na maelezo tuliyotoa kwa wanafiki, wewe mwenyewe unaweza ukapata picha kwamba zama zetu hizi wanafiki ni kina nani. Naam, ndugu yangu Mavura anasema mnafiki na kafiri akitaka kuingia kwenye Uislamu, nani anatakiwa kutamka shahada? Wote hao wanatakiwa kutamka shahada, kwa sababu wote ni makafiri. Huyu tu kaficha, huyu kadhihirisha. Mama Aisha kutoka Moshi, swali lake kidogo ni gumu sana, linahitaji yani maelezo marefu, lakini kwa ufupi sana ni kwamba wazazi wanatakiwa kutendewa wema, Na kuwatendea wema, yani kuwalea wazazi kwa maana ya kuwapa matumizi yao, ni sehemu tu ya kuwatendea wema, sio wema wote. Na mtoto kwa mfano, wewe umetoa mfano kwamba mwanamke kaolewa, mume hataki kuwalea wazazi wa mke kwa sababu anaona kwamba kuwalea ni ihsani tu, sio wajibu kwake, hawalei. Sasa huyu binti hana uwezo wa kuwalea, hapewi pesa za kumlea mama yake au baba yake. Sasa atafanyaje? Tuchukulie kwamba wewe sio mwanamke, wewe ni mwanamme. Pengine pia hujaoa, unakaa na wazazi wako, huna pesa za kuwahudumia wazazi wako, unafanyaje? Maana yake kwa sababu huna pesa za kuwanunulia ugali wazazi wako, maana yake huna wema wa kuwafanyia wazazi wako. Au wewe mwanamke hujaolewa na mtu, unaishi mwenyewe, unajitegemea, huna uwezo wa kifedha wa kuwatunza wazazi wako, utawafanyaje? Maana yake huna wema mwingine wa kuwafanyia. Sasa si sahihi kwamba kwa sababu umeolewa basi lazima mume atoe mali kuwalea wazazi wako. Hakuna ulazima huo, kwa sababu hilo si jukumu la mume kuwalea wazazi wako wewe. Wewe kama una uwezo walea wazazi wako, kama huna uwezo mshawishi mumeo. Huyu ni mumeo. Na mume pia tutoe nasaha sasa hapa, zile za kibinadamu, za kimapenzi. Wewe huyu ni mkeo, wewe unafurahi vipi kuwa unaishi na mke anakula vizuri, wazazi wake hawali vizuri? Unafurahije? Hivi kweli unalala usingizi na mkeo mmekumbatiana, wakati mkeo ndani ya moyo wake anasononeka wazazi wake hawakufuturu? Wewe umeleta machapati nyumbani, umeleta mapochopocho, alafu huyo mke ambaye ndo anatengeneza mapochopocho wazazi wake wanalala na njaa. Hivi kweli hapa wewe ni ubinadamu gani? Mapenzi haya mapenzi ya vipi? Sawa, hata kama sio taklifa kwako, sio lazima, lakini kuna mapenzi, huyu mkeo unampenda. Kwa hiyo hapa jambo hili liangaliwe kindoa, na hili ni jambo la kuzungumzwa, lizungumzwe pamoja. Lakini tu mke usije ukachukulia kwa kukosa uwezo wa kuwalea wazazi wako kwa kuwapelekea matumizi kwamba ndio umekosa njia ya kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Hapana. Kuwalea wazazi wako kwa kuwatumia hela na kuwanunulia nguo ni sehemu tu ya wema. Bado ziko njia nyingi za wema, unaweza ukawafanyia wema wazazi wako. Ama ndugu yetu wa Burundi, muda unasema umeisha, naomba dakika moja tu nimkamilishie. Swala la kusherehekea mambo ya dini nyingine ni jambo ambalo halitakiwi. Yaani kushiriki jambo lolote lile la kiibada ambayo sio za Kiislamu, Muislamu haruhusiwi kwa njia yoyote ile. Hata kama aliyekuita rafiki yako ni mzazi wako, ni ndugu yako, mwambie ndugu yangu samahani. Kama jambo la kawaida la kijamii unaweza kushiriki. Jambo ambalo halina picha ya kiibada unaweza ukashiriki. Jambo likiwa la kiibada, ndugu yangu, huruhusiwi kushiriki kwa njia yoyote ile. Na yale mambo ambayo yana picha mbili, kuna upande ni wa kijamii, upande ni wa kiibada, shiriki kwenye jamii. Tumetoa mifano mingi hapa. Mwenzako anamuozesha binti yake kwa mfano, ndugu yako uliyezaliwa naye ambaye si Muislamu anamuozesha binti yako, ndugu yako wa damu huyu, nenda kashiriki, lakini shiriki katika maeneo ambayo sio ya kiibada. Sasa watu wanaandaa chakula kwenye harusi ile, wewe unashindwaje kuchukua sahani kuandalia watu chakula? Huyu anaolewa ni mtoto wa ndugu yako, hii haina shida. Lakini sio swala kwamba sasa na wewe kwa baba mdogo umeingia kanisani nawe unashuhudia ndoa ya binti wa kakako. Hapana, wewe umeingia kwenye ibada sasa. Au hicho chakula sasa kuna pombe. Kuna wenzetu wengine wanaona kwa mujibu wa imani zao pombe ni kitu cha kawaida. Wewe Muislamu huruhusiwi. Ikishakuwa kuna vurugu vurugu za namna hiyo, jitenge na uwe wazi kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, bwana, haya mimi siruhusiwi Kiislamu kushiriki, niko pamoja na wewe ndugu yangu katika kumwezesha mwanao, lakini hayo siwezi kushiriki bwana, tusameheane. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tuliyosema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tulipokosea, pale tulipopatia, atupe nguvu ya kuweza kupafanyia kazi. Na inshallah tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape vijana wetu, na wasahau sana vijana wa Africa TV. Mwenyezi Mungu awajalie vijana hawa, awape nguvu, awape afya, awatengenezee mambo yao, malengo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba uwafanikishie hawa vijana waweze kufika kwenye malengo yao yale ya kheri ambayo wewe unayaridhia.
Na uwape nguvu hawa vijana, wale ambao hawajaoa basi waoe, na wale ambao tayari wanawake waishi kwa wema na wake zao, na uwape riziki njema, riziki kubwa, riziki pana, ili waweze kuendesha maisha yao vizuri na ili waweze kupata pia, uwape taufiki ya kuabudu Mwenyezi Mungu ukiwa peke yako bila kukushirikisha na kitu. Pia tunawaombea viongozi wetu, tunawaombea mashehe zetu, wape afya na Mwenyezi Mungu, wape taufiki ya kufanya yale ambayo unayaridhia. Lakini pia tunaiombea nchi yetu, iepushe na kila janga, iepushe na kila ovu, iepushe na kila balaa. Tunaomba dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba ya Rabbi tukubalie dua hii. Allahumma inna na'udhu bika min albaras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.